Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi bado. Nimekuambia bwana, mimi leo niko huku kidogo tuangazie vitu viwili vitatu ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jana Haji Manara aliweza kufunga ndoa yeye pamoja na Zailisa. Kwa sasa hivi ni watu ambao ni mke na mume halali kabisa. Na Haji Manara nadhani siku ya jana au leo ndo ataanza kula mzigo kwa Zailisa, kwa sababu alikuwa amedai kwamba yeye hajawahi kabisa kumgusa Zailisa mpaka watakapofunga ndoa, na ndio maana sasa hata ndoa yao unaona imewahi sana, imewahi kwa sababu Haji Manara bwana hataki kukaa na mrembo ndani bila kumgusa. Unaona bwana anasema anaheshimu sana ndoa, hakutaka kufanya naye mapenzi Zailisa kabla ya ndoa. So Mange Kimambi bwana ameweza hapa kuona ndoa ilivyokuwa. Ndoa ilikuwa safi classic fulani, lakini Mange Kimambi ameiponda sana. Anadai ndoa ilikuwa ni mbovu, sio quality, inazidiwa mbali na Dulla Makabila aliyoifanya na Zailisa. Inazidiwa mbali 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 sana. So ameweza kuongea vitu vingi na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee. Ameweza kupost hapa picha ya Zailisa pamoja na Haji Manara wakiwa wanafunga ndoa na kuja na kusema kwamba una bahati nilikuwa nimelala. Picha ningeanza kupost mimi hizi ungelia sana leo, akacheka. So anasema kwamba tayari kipindi Haji Manara pamoja na Zailisa kipindi wanafunga ndoa, yeye Mange Kimambi ndo mtu wa kwanza kabisa kupata picha zao. Anasema kwamba lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo akawa yuko usingizini amelala. Anasema hii royal wedding vipi? Mbona ndoa ya Dulla Makabila ilikuwa nzuri zaidi ya hii? Kwamba bwana hii Haji Manara ambao anaita ni royal wedding, mbona ya Dulla Makabila ilikuwa ni nzuri kuliko hiyo ya Haji Manara? Naona bwana huyu akaja akasema kwamba dada Mange, usimlize mzungu wa watu, Dulla Makabila amlize na wewe umlize. Sema mwaka huu bwana Haji Manara umemwanzia vibaya. Hasa kwamba anajikaza tu ila Dulla Makabila akajua kumnyosha kiulaini. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaa hii ndoa ya tano kwa Haji Manara, ndoa ya tatu kwa Zailisa, wamekutana wote wanapenda ndoa, matapeli wa ndoa. Akaja akasema kwamba ila wenzetu Waislamu kwao ndoa ni sio issue ya kivile. Unaamua tu hata kuolewa mara 100 ni wewe tu. Hongera kwao aisee. Akaja akasema kwamba hata kama ziwe ndoa 10, kikubwa kuepuka zinaa. Akaja akasema Dulla Makabila, fanya ufanyalo, umpate ex mmoja wa Bugatti awe iwe moja kwa moja. Na mwingine pia akaja akasema kwamba kuna watu wanaoelewa kwa mwaka, kwamba kuna watu wanaolewa kwa mwaka mara tatu. Alafu kuna sisi hatujawahi hata kufika nyumbani. Kweli mateso, anasema kwamba kweli mateso hayaishi. Mwezi ujao Valentines, anasema kwamba away heaven is your goal. Yakaja akasema kwamba zingatia neno ndugu wa karibu wa Zailisa. Da, anasema kwamba maadui zetu na wanafiki wetu na wanao sijui hapo yana maana gani jamani. Kwa sababu kwamba nimependa background ya hilo shuka. Yakaja akasema kwamba na huyu ndugu wa karibu tunaisaka kamera, kwamba na huyu ndugu wa karibu tuna saka kamera yake na engo yake arosimama tutamjua tu. Okay. Yakaja akasema kwamba toka nimejiunga na Instagram hamjawahi kulike hapa, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndugu wa karibu ndio maana sipendi ndugu mie.
Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wamefunga kwa siri kama ile ndoa yako ya siri uliyofunga. Tuwaombee heri jamani, tuwaombee heri. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hela alimaliza kwenye birthday na watu hawakumtunza, lazima afanye ya kichokochoko. Anasema kwamba ila wataachana tu, ni swala la muda. Sasa huyu hapa anasema kwamba Haji Manara pesa yote alimalizia kwenye birthday yake, ile engagement ambayo alifanya, lakini ndio hivyo, hata watu pia hawakuweza kumtunza. Kina Diamond Platnumz alitoa ahadi, Ommy Dimpoz akatoa ahadi, lakini pale hawakuweza kutoa hata milioni 2. Mwingine pia akaja akasema kwamba Dulla Makabila na Rushaynah wafanya jambo, mzungu atalia kama nguruwe. Akaja akasema kama mie ningefunga ya kimya kimya, ila sisi muda mwingine jamani, aibu watu wameona harusi hivi karibuni, kwamba watu wameona harusi hivi karibuni, leo tena harusi. Anasema kwamba na mume mwingine bora hata ungepita mwaka jamani. Kwa sababu kwamba wameoana wote watu wa maskendo ya ndoa. Sijui kuachana kwao itakuwaje. Kwamba tujiandae kusikia mengi, maana bidada ana mdomo huyo ka babu naye ndo usiseme yale ya Rushaynah yatakuwa ni cha mtoto. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona kama kakusanya watu wa mtaani, hii ndoa nina mashaka nayo. Kwa sababu kwamba Manara pesa alimaliza kwenye royal engagement, lakini pia alitegemea hivyo, alitegemea hiyo siku wangemtunza sana pesa yake irudi. Matokeo yake wakamtema. Anasema kwamba wewe kuweza kufanya harusi tena watu waje kula bure kama juzi, haiwezekani.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.